Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Februari 20 ya mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti yote ambayo yameweza kuandikwa kunako siku hii ya leo. Na nikukumbushe, ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali chini ya video hii kuna neno ambalo limeweza kuandikwa subscribe, bonyeza hilo neno na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote kutokea hapa katika channel yako pendwa ya Sanga TV. Na katika meza ya magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, lipo gazeti la Mwanahabari na gazeti la Machinga, gazeti la Dira Mtanzania, gazeti la Spoti Tanzania Leo, gazeti la Tanzania Yetu, ninalo gazeti la Jambo, lipo gazeti la Machinga pasipo kulisahau hili ni gazeti la Mwanahalisi pamoja na gazeti la Habari Leo, gazeti la Champion pasipo kulisahau gazeti la Demokrasia na gazeti la Jamvi la Habari. Na moja kwa moja tuweze kuziangazia na kuzitazama habari kunako gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwanaspoti wao ukikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hili, kuna habari picha mbili ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili. Kuna habari ya kwanza ikimwonyesha Fabrice Luamba Ngoma, huku habari ya pili ikimwonyesha Pacome Zouzoua, miamba hii ya kuweza kupaka brichi. Na tukianza na habari ambayo imeweza kukolezwa kwa wino mwekundu, habari hii inahusu mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Fabrice Luamba Ngoma, na habari hii inaandika Ngoma awazidi kete ki Azizi Chama, Ngoma awazidi kete Azizi Ki pamoja na Clatous Chota Chama. Ishu ya Mayele Yanga iko hivi, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Ngoma awazidi kete Azizi Ki pamoja na Clatous Chota Chama. Ishu ya Mayele ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika iko hivi, ukurasa 13 na ukurasa 5 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia kuna ratiba hapa ikionyesha mchezo wa klabu bingwa ambako wekundu wa Msimbazi Simba mapema ya leo hii wameweza kusafiri kuelekea huko Ivory Coast kwenda kukipiga dhidi ya ASEC Mimosas ambaye ndiyo mwenyeji wa michezo katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na mchezo huo utachezeka Ijumaa Februari 23 ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Na habari nyingine katika gazeti hili inamuonesha Pacome Zouzoua, huyu ni mchezaji kutokea pale katika kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, na habari hii inaandika Pacome atangaza maafa Yanga, Pacome atangaza maafa Yanga. Kombe la Azam Sports Federation Yanga dhidi ya Polisi Tanzania leo Jumanne majira saa 12 kamili za jioni katika dimba la Azam Complex ndiko ambako mchezo huo utachezwa, huku kocha Aseki apata pigo, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaandika wanne gofu wafuata taji South, huku habari nyingine ikiandika ratiba ya UEFA leo hii Jumanne, Inter Miami kuweza kukipiga dhidi ya Atletico Madrid majira ya saa 5 za usiku katika dimba la Giuseppe ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Rasmus kawa mtam, Rasmus kawa mtam linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa 22. Lakini pia kuna ratiba ya Premier League, Man City kuweza kupiga dhidi ya Brentford majira saa 4 za usiku katika dimba la Etihad, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa katika gazeti hili la Nipashe ambalo limeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Namuona Inonga Baka, wengi wapenda kumuita Varane, lakini pia yupo Miguel Gamondi, kocha mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Na habari hii inaandika Simba Sport Club na hesabu kali ikifuata ASEC Mimosas Ivory Coast yabeba majembe 23 bila Ayubu, kocha afunguka sababu ya kutokuwa na kipa nambari moja katika kikosi chao. Na habari hii imeweza kuandikwa katika ukurasa 6, ukurasa 9 na ukurasa 21 wa gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe linaandika Gamondi aifungia kazi RC Belouizdad, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22, huku Ancelotti sare yetu sababu si Mbappe, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Azam FC pamoja na Geita Gold katika mchezo hapo jana ambako Azam FC na Tabora United FC, kumlazi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel hii, ni Azam FC dhidi ya Tabora ambako mchezo uliweza kutoka na sare tasa kwa kutopata goli lolote kwa timu zote mbili. Azam yaambulia sare ya 0-0 kwa Tabora United, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 22, huku EF ya wakanda Geita Gold goli 2-1 pale pale Nyakumbu. EF ya wakanda Geita Gold goli 2-1 pale pale Nyakumbu, linaandika gazeti la Machinga katika ukurasa 23. Na nikileka kando gazeti la Machinga sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha afisa habari wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika Ali Shaban Kamwe, lakini pia upande wa pili kuna habari picha ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wanapasha misuli hapa kabla ya safari yao ambayo wameweza kuianzisha mapema leo hii kuelekea kule nchini Ivory Coast kuifuata ASEC Mimosas. Habari hii inaandika Yanga hatuachi Belouizdad uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Yanga hatuachi Belouizdad uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanahabari linaandika Benchika achuje 22 kuwakabili ASEC mechi ya Ijumaa. Benchika achuja wachezaji 22 kuwakabidhi ASEC Mimosas katika mechi ya Ijumaa, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 22, huku habari nyingine ikionyesha wachezaji wa kikosi cha EF na habari hii inaandika EF ya wakanda Geita Gold goli 2-1 kwa Nyakumbu, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira Mtanzania, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Dira Mtanzania katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Benchika ateua 22 kuweza kuifuata ASEC Mimosas. Benchika ateua wachezaji 22 kuweza kuifuata ASEC Mimosas, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 22. Gazeti la Dira Mtanzania linaandika Tabora United yatoa sare na Azam FC. Tabora United yatoa sare na Azam FC katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Dira Mtanzania linaandika washindi wa mtoko wa kibingwa 56 kushuhudia dabi ya Kariakoo. Washindi wa mtoko wa kibingwa 56 kuweza kushuhudia dabi ya Kariakoo, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa wa 22. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Tanzania Leo. Habari kubwa katika gazeti hili la Spoti Tanzania Leo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Yanga Afrika. Namwona Pacome Zouzoua ambaye ameweza kupewa hadhi ya kuweza kuhold mchezo wa hapo tarehe 24 Yanga dhidi ya Belouizdad na kuita Pacome Day, na habari hii inaandika ni vita Yanga Sport Club kuweza kuifungia kazi Belouizdad leo hii kuweza kuivaa Polisi Tanzania katika michuano ya kombe la Azam Sports Federation, linaandika gazeti la Spoti Tanzania Leo katika ukurasa 6. Gazeti la Spoti Tanzania Leo linaandika cricket yenda Malaysia kufuzu kombe la dunia, huku Azam FC yaishusha Simba ikipanda ya pili. Azam FC yaishusha Simba ikipanda nafasi ya pili, huku habari nyingine ikiandika Ayubu Onana kuikosa ASEC Mimosas katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na Pacquiao awatosa kucheza Olympic Paris, huku Haljudun aweka rekodi EPL, linaandika gazeti la Spoti Tanzania Leo katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Spoti Tanzania Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa katika gazeti hili la Tanzania Yetu katika siku hii leo, kuna habari picha ambayo inamuonyesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Namuona hapa Luis Jose Miquissone yupo, Kibu Dennis Mkandaji yupo, Shomari Kapombe pamoja na wachezaji wengine wakiwa katika mazoezi ya mwisho kabla ya safari yao ya leo ambao wanaelekea huko Ivory Coast. Na habari inaandika 22 Simba waifuata ASEC Mimosas, huku habari nyingine ikiandika Azam FC ya ibuka Pointi moja mbele ya Tabora United katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rashford atajwa PSG, huku habari nyingine ikiandika ikionyesha squad list ambayo imesafiri kuelekea kule nchini Ivory Coast kuweza kukipiga dhidi ya kikosi cha ASEC Mimosas. Katika upande wa goalkeeper namuona Aishi Salum Manula, naona Ali Salim pamoja na Hussein Abeli. Katika upande wa madefender namuona yupo Shomari Kapombe, yupo Israel Patrick Mwenda, yupo mchezaji Noki Nonga Baka, lakini pia namuona mchezaji Kennedy Juma, pasipo kuwasahau baadhi ya wachezaji ambao hii traveling list ni ndefu hapa. Cha msingi ni kwamba wanakosekana wachezaji wawili ambaye ni Willy Essomba Onana pamoja na Ayub Lakledi, ndio wachezaji ambao huwa wakianza katika kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi Simba, wakikosekana katika hiyo safari ya kuelekea kule Ivory Coast. Rashford atajwa PSG, linaandika gazeti la Tanzania Yetu katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Taifa Tanzania. Habari kubwa katika gazeti hili la Taifa Tanzania katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Azam FC na kikosi cha Tabora United katika mchezo hapo jana, na habari hii inaandika Azam FC yaambulia suluhu Tabora United, Ihefu ya chapa Geita Gold goli 2-1 katika dimba la Nyakumbu, huku Tanzania waikataa sanamu ya baba wa taifa katika ukurasa wa 14 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga yaanza maandalizi kuiwinda Belouizdad, huku habari nyingine ikiandika mambo fresh Pacome Day kuweza kunogesha siku ya mchezo dhidi ya Yanga Afrika, linaandika gazeti la Taifa Tanzania leo, huku habari nyingine ikiandika Simba Sport Club kwa ASEC Mimosas namna hii, huku habari nyingine ikiandika Mbappe kujiunga na Madrid majira ya kiangazi, linaandika gazeti la Sport Tanzania leo, Taifa Tanzania katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti hilo la Sport Tanzania leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru kweli daima. Habari kubwa katika gazeti hili la Uhuru kweli daima katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Yanga Afrika na mwana Clement Mzize pamoja na Mudathir Yahya Abbas, na habari hii inaandika Yanga yaipigia hesabu hizi Belouizdad, Yanga yaipigia hesabu hizi RC Belouizdad, linaandika gazeti la Uhuru kweli daima katika ukurasa 22. Gazeti la Uhuru ukweli daima limeandika kumekucha binti Afrika, kumekucha binti Afrika katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bayani yachezea kichapo cha tata huku TFF ya mwaga mpira kibao shuleni, linaandika gazeti la Uhuru ukweli daima katika ukurasa 22. Na msimamo, Yanga Afrika inashika nafasi ya pili katika kundi D ikiwa na pointi 5, linaandika gazeti la Uhuru ukweli daima katika ukurasa 22 na ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji kikosi cha Tabora United pamoja na kikosi cha Azam FC, na habari hii inaandika Azam FC yaishusha Simba katika nafasi ya pili, yatoa sare ya goli 1-1, ya kutofungana kwa mlazi, yatoa sare ya 0-0 dhidi ya kikosi cha Tabora United, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 22. Gazeti la Habari Leo linaandika Yanga yaikabili Polisi Tanzania katika michuano ya Azam Sports Federation, huku gwiji wa riadha Kenya fariki dunia katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga yatangaza mikakati kuweza kuikabili Belouizdad. Yanga yatangaza mikakati kuweza kuikabili Belouizdad, linaandika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Simba yawaacha nyota watatu katika ardhi ya Dar es Salaam, ikikwea pipa kuelekea Ivory Coast kuweza kukipiga dhidi ya mchezo wa ASEC Mimosas, klabu bingwa barani Afrika, linaandika katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Huyu ni sanamu ya aliyekuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia katika gazeti hili linaandika siri sanamu za hayati Nyerere kuzua gumzo, siri za sanamu ya hayati Nyerere kuweza kuzua gumzo baada ya wananchi kutoridhishwa na muonekano wa sanamu za baba wa taifa. Wataalamu na wadau wa sanaa waeleza sababu za tofauti ya sura hii kutokuwa halisi, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa 22. Gazeti la Mwananchi linaandika IGP Wambura, mabadiliko makubwa yanakuja polisi. IGP Wambura asema mabadiliko makubwa yanakuja polisi, huku askari aibiwa SMCL Lindoni hofu ya tanda. Askari aibiwa SMG Lindoni hofu ya tanda, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 22. Gazeti la Mwananchi huku linaandika Mbarawa asema mambo bado, bandari ya Dar yahitaji mwekezaji mpya katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Usajili wa laini za simu waziponza kampuni za TCRA washusha rungu, huku CRDB kuchochea ujumuishaji wa kifedha wa kitatanishi na wadau katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni baadhi ya viongozi wa serikali, na habari hii inaandika sheria mpya mafanikio kutumika kwa dhamana ya mkopo ni kabla ya mwanachama hajafikia umri wa kustaafu. Habari hii inaendelea katika ukurasa 5 wa gazeti la Nipashe. Lakini pia kuna hatua tano huku. Hatua ya kwanza, wanaopata ulemavu kupewa mafao maalum, huku hatua ya pili ni aliyeajiriwa sehemu mbili kwa kuchangiwa kote. Hatua ya tatu, wanaoendelea hadi miaka 70 waundiwa utaratibu wao, na hatua ya nne, mafao tegemezi wa rehemu kuweza kuongezewa, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22. Gazeti la Nipashe linaandika BOT kuna watu wameficha dola. BOT wafunguka kwamba kuna watu wameficha dola katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba na hesabu kali ikifuata ASEC katika ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Maandamano ya Chadema jijini Mbeya yaiva, maandamano ya Chadema jijini Mbeya yaiva, huku Gamondi aifungia kazi RC Belouizdad katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. PSG yajiandaa kuweza kumtoa Osimhen, huku mjane wa wanyama wa swala apatiwa mtaji wa biashara. Askofu Bongoza ataja na tafakuru kifo cha Rawasa. Uchi LCL yasema mgao wa umeme unanyima haki za kibinadamu katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hilo la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii leo, kuna habari picha ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele, na habari hii inaandika ufanisi wa bandari ya Dar kuvutia wageni, ufanisi wa bandari ya Dar kuweza kuvutia wageni. Serikali ya Misri yaahidi kuweza kuongeza ushirikiano wa bandari zake kubwa na bandari ya Dar es Salaam. Profesa Mbarawa asema maboresho makubwa ya bandari hiyo yameweza kuongeza tija ya ufanisi katika kuhudumisha shehena, linaandika gazeti la Machinga sauti ya Nyonge katika ukurasa 22. Huku Mavunde, serikali ina mikakati ya kuweza kuongeza thamani ya madini. Na Dr. Biteko kutikisa Mbeya ziara ya kikazi, afafanua jitihada za serikali kuweza kupunguza changamoto ya umeme nchini katika ukurasa 22 ndiko ambapo taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Maboresho katika kiti cha mafao ya mwaka 2023 yatua kwa Waziri Ummy Mwalimu, linaandika gazeti la Uhuru la Machinga Sport katika ukurasa 6. Na ni katika kando gazeti la Machinga sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Doto Biteko, na habari hii inaandika Biteko atoa matumaini upungufu wa umeme nchini, asema upungufu wa umeme wa megawati 300 hadi 190 umeshapatiwa ufumbuzi. Mradi wa umeme Wa Julius Nyerere unatarajiwa kuweza kuingiza megawati 235 katika gridi ya taifa mwezi huu, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanahabari linaandika Waziri Mavunde awakaribisha wawekezaji viwanda vya kuongeza thamani ya madini kimkakati, huku maboresho makubwa bandari ya Dar es Salaam yavutia mabandari za Misri. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ajali yasababisha kifo cha majeraha 7 Morogoro, katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa katika gazeti hili la Dira Mtanzania katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni Doto Biteko, na habari hii inaandika JNHPP kuingiza megawati 335 235 katika gridi ya taifa. JHNPP kuingiza megawati 235 katika gridi ya taifa. Waziri Biteko asema upungufu wa umeme kati ya megawati 300 hadi 190 kupatiwa tiba mwezi huu. Ataja pia mradi wa umeme wa Rusumo nao utaingiza megawati 27 katika gridi ya taifa. Habari hii ipo katika ukurasa 3 wa gazeti la Dira Mtanzania. Gazeti la Dira Mtanzania inaandika Waziri Mbarawa, maboresho ya bandari ya Dar es Salaam yanaongeza tija na ufanisi, huku Waziri Ummy apokea taarifa maboresho katika kitita cha mafanikio 2023 katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali ya bariki uwekezaji wa viwanda vya kuongeza thamani madini kimkakati, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa pili. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa katika gazeti hili la Majira katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Doto Biteko. Lakini pia katika gazeti hili kuna habari picha hapa ikimuonesha Chalamila ambaye ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na habari hii inasema RC azuia bomoa bomoa ya Mbagala Msongola katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. IGP awapatia maofisa waliopandishwa vyeo. IGP awapisha maofisa waliopandishwa vyeo ni wale 155 waliopandishwa na Rais Dr. Samia, asema wananchi wanatarajia mabadiliko makubwa, ni chachu ya kuweza kutenda haki, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 4. Huku habari nyingine inaandika wawekezaji wa Misri wasaka fursa nchini na kamati ya wasilisha taarifa kitita cha mafao mfuko NHIF katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kasi ya Rais Samia kufungua uchumi waazimishe wasaidizi, huku CRDB Media Day yaongeza uwezo wa waandishi. CRDB Media Day yaongeza uwezo wa waandishi katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. DRC Marekani awataka Rwanda kuacha kuunga mkono M23 katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. LHCR yajitosa kuweza kukatika kwa umeme, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 22. Na ni katika kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki. Habari kubwa katika gazeti hili linaandika Samia aweka rekodi polisi. Samia aweka rekodi polisi, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21. Gazeti la Habari Leo linaandika Samia aweka rekodi polisi, huku serikali yaita wawekezaji kuboresha bandari, na ripoti Tanzania yaongoza demokrasia East Africa Community, huku TIC yasajili miradi ya ajira 26,120 miezi minne. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika mzee wa miaka 65 ajinyonga wivu wa kimapenzi. Mzee wa miaka 65 ajinyonga kisa wivu wa kimapenzi. Na bwawa la Nyerere kuingiza megawati 235 katika gridi ya taifa mwezi huu, huku ukurasa wa 4 ukiandika BOT yatoa angalizo wanaotaka kukopa, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 6. Walimu kupimwa kabla ya kuweza kuajiriwa katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ni kutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.